Sisi tumekuja na suluhisho la baadhi ya mambo makuu matatu. Jambo la kwanza ni kwa wale ambao wanakosa ada za watoto wao kwenda shule, lakini jambo la pili ni kwa wale ambao wanasumbuka na kodi au wamechoka kwenye nyumba, kuishi kwenye nyumba za kupanga. Lakini jambo la tatu ni wale ambao wanatamani kuendesha magari ya ndoto zao. Kwa hiyo sisi suluhisho tulionao ni ufugaji wa sungura kibiashara. Kwa hiyo mimi naitwa Suleiman Rugarabamu, ni mkurugenzi wa kampuni ya Saore. Saore ni nini? Manake ni Sustainable African Organization Revitalizing Economy. Kwa hiyo hii ni kampuni ya kuondoa umaskini barani Afrika. Kwa hiyo tumeanza mwaka 2018, makao yetu makuu yako mkoa wa Kilimanjaro, lakini pia tuna ofisi Tanga mjini, Botiniemi Kanjuni, na Dodoma tuna ofisi barabara ya Waziri Mkuu, na kwa Dar es Salaam tuko Lumumba, jengo la CCM mkoa. Hii Saore inafanya kazi vipi? Saore inafanya kazi na watu wa aina tatu. Mtu wa kwanza ni yule ambaye ana nafasi ya kuweza kujiongezea kipato kupitia ufugaji wa sungura, lakini hana mtaji. Sisi huyu mtu tunampa sungura bure, tunamjengea banda, anawafuga kwa vile viwango tunavyohitaji, alafu mwisho wa siku huyu mtu anakuja kutuuzia sisi zile bidhaa. Lakini mtu mwingine ni mtu yeye ambaye ana mtaji. Huyu mtu ambaye ana mtaji na ana eneo la kufuga, huyu mtu tunamuuzia sungura, anawafuga wale sungura, mwisho wa siku anatuuzia. Sasa tofauti yake ni nini? Yule ambaye tunampa sungura afuge bure, huwa tunanunua kwake kilo moja shilingi 10,000 na huwa tunanunua lita moja ya mkojo kwake shilingi 20,000, shilingi 10,000. Lakini kwa yule ambaye ananunua ili afuge, yeye huyu huwa anatuuzia kilo moja ya sungura shilingi 20,000, lakini pia anatuuzia lita moja mkojo shilingi 10,000 kwa mtu anayenunua. Lakini mtu wa tatu ni mtu ambaye yeye yuko busy, pengine ni mwanafunzi, pengine ni mtu ambaye anaishi kwenye nyumba ya kupanga, au pengine ni mtu ambaye ana biashara zake, mazingira hayamruhusu kuweza kujihusisha na masuala ya ufugaji. Basi huyu mtu ananunua sungura, na hawa sungura sasa ndio tunawafuga kwa wale watu ambao wao wana muda wa kufuga lakini hawana mtaji. Kwa yule ambaye ana mtaji ananunua sungura, wanaenda kufugwa na mtu ambaye ana muda kuwatunza lakini hana mtaji. Sasa kwa nini tuseme hii ni project ya kuondoa umaskini barani Afrika? Ni project ya kuondoa umaskini barani Afrika kwa sababu kulingana na nature ya hawa sungura walivyo. Sungura hawa wana uwezo wa kuzaa watoto wengi ndani ya muda mfupi, kwa sababu ana uwezo wa kuzaa kila mwezi na anaweza kuzaa watoto 6 hadi 16. Lakini sungura hawa ni sungura ambao hawashambuliwi sana na maradhi, kwa sababu ni sungura ambao ni chotara. Sungura wa kisasa tumemchanganya na sungura wa kienyeji. Mwisho wa siku tunapata sungura ambaye ana tabia za kisasa, maanake anakuwa haraka, anazaa watoto wengi, lakini pia ana tabia za sungura wa kienyeji kwa sababu hashambuliwi na maradhi. Kwa hiyo tumeshafanya hivyo kwa mkoa wa Kilimanjaro, watu wamenufaika sana, na hapa Dar es Salaam tayari watu wameshaanza kunufaika, lakini kuna watu wengi hawajaweza kujua habari hizi. Bado watu wanateseka na masuala ya ada, bado watu wanakosa mpaka uniform. Sasa hii ni project ambayo itawafanya Watanzania waweze kuwa na amani. Lakini ukiachana na hayo utaweza kushangaa mbona sasa tuna mtu anaitwa Mandonga mtu kazi. Hii sungura hawa tunaofuga kwa nyama yake ni muhimu sana kwa watu kama Mr. Mandonga, lakini pia nyama yake ni muhimu. Utaona kuna mzee wa Simba, utaona kuna mzee wa Yanga. Kwa nini wako hapa? Ni kwa sababu hii nyama ya sungura ni nzuri kwa watu wanaofanya mazoezi, ni nzuri kwa watu wanaopigana kama Mandonga, ni nzuri kwa watu wanaocheza mpira. Ukiachana na wachezaji wa mpira, pia hii nyama ya sungura ni nzuri kiafya kwa sisi wakina baba. Ukila nyama ya sungura inakusaidia kuongeza spidi. Kama ulikuwa unakimbia unaishia Chalinze, utashangaa unakimbia mpaka Kilimanjaro. Hiyo ni faida ya kula nyama ya sungura. Lakini ukiachana na hiyo, hii nyama ya sungura inawasaidia watoto wadogo. Kwa hiyo mtoto akiwa mdogo kuanzia miaka 0 mpaka miaka 5, ukiwa unampa nyama ya sungura, hii ina madini ya zinc ambayo pamoja na omega 3 ambao haya inaongeza kiwango cha ubongo, kasi ya ubongo kufanya kazi. Kwa kama utakuwa unampa mtoto wako nyama ya sungura akiwa mdogo, tunategemea miaka 20 ijayo wa Tanzania sasa tutakuwa tuna magenius ambao tutakuwa tunaanza kutengeneza viwanda vyetu. Unaona nchi kama China inaongoza sana kwa watu kutumia nyama ya sungura. Ukienda North Korea inaongoza sana kwa watu kutumia nyama ya sungura.
Ukiacha hiyo, ukienda Japani unaongoza sana kutumia nyama ya sungura. Kwa hiyo sasa hivi tuna magari tunatoa Japani. Kwa hiyo itafikia hatua kama tukiamua Watanzania sasa waanze kutumia nyama ya sungura, maana yake miaka 20 ijayo tutakuwa tuna viwanda, watu watakuwa wanatengeneza simu hapa, watoto wetu watakuja kutengeneza magari yetu hapa, kutokana na IQ mtoto anayokuwa nayo kutokana na kula nyama ya sungura. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, tusaidie kutufikishia hizi habari kwa Watanzania kwamba hii ni fursa ya kutengeneza maisha ya Watanzania kwa miaka 20 ijayo. Kwanza tutatengeneza kiuchumi, lakini bado tutatengeneza kiafya, na ukiacha kiafya tutatengeneza afya ya akili kutokana na utumiaji wa nyama ya sungura. Mimi
Kwa majina naitwa Joseph Mbembe, ni meneja wa kampuni ya Saore mkoa wa Dar es Salaam. Nadhani mengi amezungumza mkurugenzi, lakini ofisi zetu zinapatikana Dar es Salaam, jengo la CCM mkoa Lumumba. Tunapatikana Kilimanjaro kwa Mang'ombe, wilaya ya Hai, Mlima Shabaha Street. Tunapatikana Tabora, jengo la CCM mkoa, lakini pia tunapatikana Tanga, Bosnia, pamoja na Dodoma, barabara ya Waziri Mkuu. Watanzania tunakwambia ishi maisha ya ndoto zako, maisha ya ndoto yako kupitia fursa hii ya ufugaji wa sungura kibiashara, kwa sababu unaweza ukaanza na mtaji mdogo au unaweza ukaanza ukiwa hata huna mtaji, mtaji ikawa ni eneo lako na muda wako tu. Kwa hiyo karibuni sana Watanzania na waandishi wa habari muweze kuzifikisha hizi taarifa, kwa sababu lengo la kampuni ni kuhakikisha kila Mtanzania anaishi maisha ambayo amekuwa akiyafikiria na kuyaota kila siku. Suluhisho ni Saore Company Limited kupitia ufugaji wa sungura kibiashara. Asante. Nadhani nikukaribishe Bwana Mandonga, alafu utamkaribisha.